Jambo mtazamaji, karibu sana Black Mamba TV. Kwa majina anaitwa Moses Mrua. Na leo hii tuko maeneo ya Chekalini ambapo tumekuja kuona mrembo huyu ambaye ama kweli tunaweza tukasema kwamba ni mwanamke bomba ambaye ni mwendeshaji pikipiki. Asante sana kwa kukubali kufanya nasi mahojiano. Tafadhali ningependa uweze kutuambia jina lako ni nani na unatoka wapi?
Jina yangu ni Everlyne na mi ni mkazi wa Chekalini.
Yes. Yes.
Yeah.
Ulizaliwa mwaka gani na ulikulia wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Western Region na nimelelewa hapa Chekalini.
Yes. Yes.
Yeah.
Na ulisomea wapi? Tafadhali tueleze safari yako ya kielimu.
Okay, mimi mwanzo nilianza kusomea hapa Chekalini, baadaye nikaenda Nairobi ambapo nilimalizia huko masomo yangu ya sekondaria, na hapo baadaye nikaenda katika chuo kikuu cha Zetech University ambapo niliweza kuhitimu katika somo la Food and Beverage Management.
Yes. Yes. Okay.
Yeah.
Na kabla ya kuanza kuendesha pikipiki, ulikuwa unafanya nini?
Okay, nilijaribu sana kutafuta kazi ambapo sikuweza kupata.
Mm. Mhm.
Niliapply sehemu mbalimbali lakini sikuweza kujaliwa na kazi.
Mm.
Yeah.
Na nini kilikuvutia kuanza kuendesha pikipiki?
Kutoka utotoni nilitamani sana, nilikuwa na ile tamaa ya kutaka kujua kuendesha pikipiki sana.
Yes. Mhm.
So baadaye nikaonelea at least tu nilipenda kuanzia nikiwa mdogo.
Mm. Mm.
So baadaye tu nikaona ninunue yangu mi mwenyewe nikuwe nafanya naendesha pikipiki yangu mwenyewe.
Na kuna mtu alikuinspire, yaani kuna mtu mwenye uliona ambaye ulisema venye uliona yeye ukasema pia mimi nitaanza kuendesha pikipiki, ama yeye ilikuwa tu wewe mwenyewe tu ulisema mpaka pia mimi niendeshe?
Okay, nikiwa mdogo, kuna wakati niliona mama mmoja akiendesha pikipiki na wengi sana walishangaa, walikuwa wanamuangalia, wakishangaa, ha, ni mwanamke ameendesha pikipiki.
Mm. Mm.
So pia mi nikasema, ni hata mimi ilikuwa ni tamanio langu, nikasema hata mimi siku moja nataka niendeshe kama ule mama.
Mm. Ah.
Yeah.
Na ilikuwaje kwa mara ya kwanza wewe kupanda pikipiki na ni nani aliyekufundisha kuendesha hii pikipiki?
Ni mume wangu aliyenifundisha na vile tu nilimwambia natamani sana kujua kuendesha pikipiki na namshukuru sana kwa sababu hakusita, alijitokeza na akanifunza kuendesha.
Yes. Eh, yes. Mhm. Okay. Wazazi wako na familia yako walichukuliaje uamuzi wako wa kuwa biker?
Wazazi samahani, nilipoteza wazazi wangu nikiwa umri mdogo, lakini my siblings walifurahia.
Oh, yes. Yeah. Mhm. Kuona kwamba wewe unaendesha pikipiki. Na wananchi wa Chekalini na wateja wako huwa wanakuchukuliaje kama mwanamke anayeendesha pikipiki?
Mwanzo walishangaa sana na pia changamoto ilikuwa kwamba watu walikuwa wanaogopa mimi kuwabeba kama mwanamke.
Yes. Mm.
Walikuwa wanaogopa kwamba naeza waangusha, lakini baadaye vile nilizidi kubeba wateja, walifurahia tu.
Yes. Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
Na ni changamoto gani ambazo umepitia unapofanya hii kazi ya pikipiki? Changamoto gani ambazo umekumbana nazo?
Changamoto ya kwanza ni hiyo ya kwamba mtu akikuona, akikusimamisha umbebe, anaona like, akisha notice wewe ni mwanamke, anaona ni kama hautaweza.
Mm. Yes.
Hautaweza kumbeba.
Yes.
So, hiyo ndio changamoto ya kwanza. Ya pili ni kwamba, naogopa sana.
Mm.
Mwanzo nilikuwa naogopa, mteja anaeza kalia akuambie nipeleke sehemu ambayo mi mwenyewe siifahamu.
Yes.
So, hiyo ilikuwa changamoto kwangu sana.
Mm. Na je, kuna sehemu unazohofia kufika au hali ya barabara ambazo ni changamoto? Yaani, like for example, Umetumwa maeneo fulani, maybe kuna milima milima, kuna mahali ambapo unahofia kuenda ama wewe mahali popote unaweza ukaenda ukiendesha pikipiki?
Kwa barabara, kuna barabara ambazo hazijatengenezwa vizuri, hiyo ni nahofia mara mingi mvua kukinyesha, so ni mahali, ni sehemu ambayo kunateleza sana, lakini inabidi tu nijikakamue kwa sababu hiyo ndio kazi nilishachagua, nilishajiingiza ndani.
Yeah.
Yeah.
Na ni mambo gani ambayo umefaidika nayo kwa ajili ya kuendesha pikipiki?
Pikipiki imenisaidia, nasomesha watoto wangu, mimi ni mama wa watoto wawili, na watoto wangu wanakula, watoto wanaenda shule, so imenisaidia sana, nalea watoto kupitia kuendesha.
Yes. Yes. Pikipiki, yeah.
Yeah.
Na je, kuna siku umewahi kujeruhiwa ama kupata ajali na hii pikipiki ulipokuwa unaendesha?
Nashukuru Mungu sitadanganya, sijawahi pata ajali yoyote.
Yeah. Ah, wow, that is nice.
Yeah, sijawahi. Yeah.
Na sijui unafanya kazi saa ngapi kwa siku na unafika maeneo gani kwa kawaida? Like unaanza saa ngapi mpaka saa ngapi unapofanya kazi yako hii?
Nikiamka asubuhi naamka saa 11 natayarisha watoto wangu waende shule nawapeleka shule mi mwenyewe kwa pikipiki yangu.
Yes. Yes. Yeah.
Nikishawapeleka shule nakuja sasa ndio naanza kazi zangu za kubeba.
Oh, na kando na kazi ya boda boda kuendesha pikipiki, kuna kazi nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Yeah. Niko na sehemu ndogo ambayo mimi huuza vibanzia, chips, tunaziita chips.
Yes. Yes.
So, wakati siko busy sana, mimi hukaa pale nikiuza kama fast food. Yeah.
Wow, so kando na kazi ya boda boda pia unafanya kazi ya kuuza chips, si ndio?
Yes.
Yeah, hiyo ni kazi nzuri sana. Na je, kuna wanawake wengine hapa Chekalini wanaoendesha pikipiki kama wewe ama ni wewe peke yako?
Sijawahi ona, ni mimi peke yangu.
Mhm. Ni wewe peke yako.
Yeah.
Na ungependa kuwaambia nini wasichana au wanawake wanaohofia kujaribu kazi kama hii?
Naeza taka kuwaambia, they just have to gain courage.
Yes.
Hii ni kazi mtu yeyote anaeza fanya, si kazi ya mwanaume peke yake, ni kazi ambayo hata wewe kama msichana unaeza ifanya.
Eh, eh, eh,
Ni kazi ambayo inalipa, badala ya kukaa nyumbani, ni kazi sisi wote tunaeza ifanya.
eh. Mm. Yeah.
Yeah,
Yaani kumaanisha kwamba hakuna kazi ya wanaume, hakuna kazi ya wanawake.
hakuna kabisa.
Kazi yoyote tu mtu anaweza akafanya.
Yeah.
Nataraji mtazamaji, haswa sana akina mama na wasichana ambao mnatazama, ya kwamba hakuna kazi, usichague kazi. Kazi ni kazi tu. Na ungependa serikali au jamii ifanye nini kusaidia wanawake zaidi kuingia kwenye kazi kama hii?
Okay, naeza taka at least walowe cost ya motorbike, ikuwe affordable, ama wapeane mikopo kwa wanawake, ndio angalau, kwa sababu pesa ndio changamoto kwa kila mtu.
Yes. Yes, yes. Mm.
So at least wakilower cost ya motorbike na pia ushuru ikuwe chini.
Mm. Yeah.
So itasaidia sana pakubwa.
Oh.
Yeah.
Na wewe unaendesha pikipiki ya aina gani?
Mi naendesha Boxer 150 cc.
Hey, hiyo ni pikipiki kubwa sana. Mbona uliamua kuchagua pikipiki kubwa ambayo hata wanaume wengine wanahofia kuendesha hiyo pikipiki kwa sababu iko na nguvu na ni kubwa?
Nilijiamini kwanza mi mwenyewe nina nguvu na nilipenda.
Yes.
Mi napenda, nilipenda tu ukubwa wake, nikasema acha tu nianze na hii kubwa.
Yes. Mm. Na iwapo upate mteja ako na mzigo kama mahindi, gunia moja, gunia mbili, unabeba ama unasema mimi sitaki mzigo?
Okay, mi nabeba gunia moja ya up to 105 kgs.
Hey.
Kuna ile ya 90 na kuna ile ya 105 kgs.
Wow, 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 wow.
Yeah.
Na hutetemeki kwa barabara hata kuanguka, Uko tu sawa kabisa.
Ah, no. Niko stable kabisa.
Mhm.
Yeah.
Na wateja like tuseme unaweza ukabeba watu kama wangapi kwa hiyo pikipiki?
Kwa security na pia kwa kwa sheria za barabara nabeba tu mmoja, nabeba tu mmoja, lakini ikilazimu zaidi wawili wako sawa.
Hizo sheria za barabara. Eh, eh. Na ikilazimu sasa. Eh.
Yeah.
Hey, wasichana nakwambia, ningependa muweze kutazama filamu hii na muweze kuangalia kwamba yeye kuendesha pikipiki ni kitu cha kawaida tu.
Anabeba mahindi gunia moja ile kubwa. Yaani kumaanisha kwamba mzigo yote tu yenye watu wengine wanabeba pia wewe unaweza ukabeba.
Hata mi nabeba, yeah.
Hauna wasiwasi na jambo kama hilo.
Sina wasiwasi kabisa.
Na niulize kwa mfano, ukiwa unaendesha pikipiki alafu baadaye maybe iko na hitilafu kidogo na uko mahali penye kuna fundi, wewe unafanya namna gani? Ama pia uko na skills kidogo za ufundi?
Niko na skills kidogo, kitu kama, kuna skills kidogo ninayo kidogo.
Kama gani unaweza ukaunda nini? Tuambie. Carburetor imekuwa na overflow.
Natengeneza hiyo. Yeah, natengeneza hiyo.
Plug imekataa, umenunua ingine,
A plug ni kitu tu unanunua na unaweka ingine.
unaweka ingine.
Yeah. Ni kitu unatembea tu nayo kwa mfuko. Ni kitu unajua tu ikileta shida unabadilisha. Yeah.
Wasichana, mimi bado leo na address tu wasichana ya kwamba unaweza ukajitoa pia wewe siku moja ya kwamba pia mimi wacha niamue kuanza kuendesha pikipiki. Unaona kuna role model mahali hapa ambaye yeye anaendesha pikipiki vizuri na taraji umeweza kuona akiendesha pikipiki kwa njia ambayo ni rahisi sana na ako na uzoefu. Umeendesha pikipiki kwa miaka ngapi sasa?
Nimeendesha kwa miaka 2 sasa.
Miaka 2.
Yeah.
Wow, hiyo ni mzuri sana. Mwisho ungetaka kuambia nini jamii kuhusu nafasi ya wanawake katika kazi mbalimbali hasa zile zinazochukuliwa kuwa ni za wanaume?
Naweza ambia jamii ya kwamba usione mwanamke kwa barabara anafanya kazi ya bodaboda na ukamdharau.
Yes.
Msupport, support, mpatie, mwambie akubebe, mlipe, angalau hizo hela zimsaidie nyumbani.
Yes. Okay.
Yeah.
Sawa, tunashukuru sana kwa muda wako na ningekuombea kwamba uendelee kufanya hiyo kazi kwa sababu ni kazi ambayo unafanya mzuri.
Asante.
Kwangu mimi sijawahi bebwa na mwanamke, lakini najua kwamba siku moja ukinipata barabarani sitakataa. Sitahofia. Ikiwa uko na experience ya 2 years kumaanisha kwamba uko na ueledi mzuri sana katika kuendesha pikipiki. So mtazamaji, tunashukuru sana. Nimekuwa katika maeneo hii ya Chekalini ambapo tumekuwa na dada huyu ambaye anaitwa Everlyne ambaye ni mwendeshaji bodaboda katika maeneo haya ya Chekalini, na kando na uendeshaji bodaboda anauza chips hapa maeneo ya Chekalini. Iwapo ungependa chips kuja maeneo haya ya Chekalini na uweze kufanya nini? Uweze kupata services mzuri sana. Mtu angependa kukupata wewe kwa ajili ya hii kazi ambayo unafanya maybe ya bodaboda ama kazi ya chips, anaweza kupata kwa namba gani?
Unaweza nipata katika kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0707 74 81 29.
Yeah, asante sana kwa muda wako na Mungu aweze kubariki sana.
Asante, ubarikiwe pia.
Yeah. Yeah. Ujambo mtazamaji, leo hii tumekuwa tukiangazia akina dada ambao wanaendesha pikipiki. Leo hii nimempata msichana mahali hapa, kwa majina unaitwa nani?
Harriet Hustle.
Harriet.
Hustle.
Harriet pia yeye ni mwendeshaji pikipiki na anaendesha pikipiki kubwa hapa. Hii pikipiki ni aina gani?
Hero.
Hero 150cc.
Yeah.
Mtazamaji, ukiangalia hii ni mashini kubwa ambayo sio pikipiki hivi hivi, sio ndogo. Kuna 100cc, kuna 125, alafu kuna 150. 150 ni ile kubwa. Na unapata kwamba ule msichana ambaye tumemuochi mara ya kwanza, tumeona kwamba alikuwa anaendesha Boxer 150. Tumempata Harriet mahali hapa anaendesha Hunter Hero 150. Ulianza kuendesha hii pikipiki wakati gani?
Huu mwaka tu.
Huu mwaka. Na nini ambacho kilifanya mpaka ukaamua pia uanze kuendesha ukuwe biker?
Biashara yangu inahitaji kusonga kila mara.
Yes.
Sasa nikiwa na pikipiki ni rahisi kusonga bila vizuizi mingi.
Yeah. Okay. Na nimeona ukitoka sehemu hiyo ndio unatokea kazi ama unafanya namna gani?
Natoka kazi sehemu ya huko ndani nikielekea pia kazi.
Unatokea. Okay.
Yeah.
Shughuli zako tu ni unatumia tu motorbike kila mahali, si ndio?
Mm-hmm.
Kuna challenge yoyote ambayo unapata na pikipiki, like wewe ni msichana unaendesha pikipiki, watu wanakuona namna gani? Kuna challenges huwa unapata?
Wanashangaa tu, lakini hakuna negative perception. Ni ile kushangaa tu, but iko sawa.
Okay. Watu wanashangaa mbona msichana anaendesha tena sio pikipiki ndogo, pikipiki kubwa, si ndio? Mtazamaji, leo na address sana wasichana ya kwamba usione kwamba kuna kazi zingine za wanaume ama wasichana peke yake. Naona leo tumepata akina dada wawili ambao wanaendesha bodaboda, pikipiki na wanafanya vizuri kabisa. Tunashukuru sana. Nini ambacho ungeweza kuambia ladies ambao wako hapo nje ambao maybe wanaona kwamba kuna kazi ambazo hawawezi wakafanya, especially kuendesha pikipiki?
Mtu unaweza fanya kitu yoyote yenye una set your mind to. Yeah, whatever it is, you can do it.
Yes. Yeah. So tunashukuru sana mtazamaji, endelea kutazama filamu zetu na utaendelea kuona akina dada wengine ambao wanafanya mambo makubwa ambayo tunadhani tu ni mambo ya wanaume kufanya. Asante sana na asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Yeah.
Piga tu.